Ni nani atatusaidia ili jiwe kuliondoa? Maana tunahitaji kumpaka mafuta, tunahitaji kumulilia zaidi Yesu, lakini kumbe kuna nguvu zimetumika, hayuko tena. Hizo ndizo nguvu tunazihitaji leo, dadangu na kakangu, tuzipokee leo kwa ajili ya ushindi wa milele. Zile nguvu zilizomfufua Yesu Kristo zikaling'oa lile jiwe, we demand now. Tuchoke. Nguvu zilizomfanya Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zilizomfanya yule mchawi kuwa kipofu, ndizo nguvu tunazihitaji leo. Wanaotuendea kinyume lazima walale. Nguvu zilizotumika katika kaburi la Yesu Kristo zikaanze kushuka kwa ajili ya maisha yetu, zikaanze kushuka kwa ajili ya watoto wetu. Yale mawe yaliyowekelewa katika afya zetu, yale mawe yaliyowekelewa katika ndoa zetu, yale mawe yaliyowekelewa katika kazi zetu, leo zile nguvu zilizotumika wakati wa Yesu zikapatikane leo leo leo. Yale mawe yaondolewe, watu wabaki wakiwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Nazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali palipo walipomweka. Lakini endeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametolewa. Step ni mbili. Jiwe limetolewa, Yesu ameondolewa kaburini. Sitaki mambo mengi, ninataka tu kupata ile nguvu iliyotumika tu ndio naitaka. Nguvu iliyotumika, mchawi akapigwa teke, akapigwa na furaha, akakuwa kipofu. Ndicho nguvu nina dimandi leo leo kama mtumishi wako Baba. Leo zikasambae ndani ya watoto wako, wakaweze na wao kufunguliwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukiona mwenzako ametulia anakaa hivi, ndio mchawi wa maisha yake. Hatuna biashara tunafanya hapa mimi na wewe. Biashara yetu tunafanya na wewe hapa ni nguvu, pokea, upokee maisha yako. Nothing else. Bwana Yesu asifiwe. Kile inahitaji upokee nguvu, watoto wako wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo haraka haraka 8. Sitaki kitu kingine, nataka nguvu. I need power. Nataka nguvu. Nguvu, nguvu, sema nguvu. Nataka nguvu, nguvu, sitaki chochote. Mimi hata ukinipa chakula sina haja na chakula. I need power. Nahitaji nguvu za kutetemesha kila mipango yote wamepanga kinyume na wewe zikaangushwe leo leo kupitia hizo nguvu za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 8:8. Mathayo 8:28. Mathayo 8:28 mpaka 29. Naye alipofika ng'ambo katika nchi wa Gerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji nguvu za kuzuia mapepo yaliyo ndani yako. Yale Yesu alizuia yakawa ya ndani, yanasema muda wetu haujafikia, muda wetu haujatosha. Leo yaondoke kwa nguvu za Yesu Kristo. Unajua tunaishi hivi, tunafikiria sisi ni nyumba. Mwambie jirani yako, wewe ni nyumba. Wewe ni nyumba. Umejaza nani ndani yako? Umejaza watu gani kwako? Ukiona mtu amesimama na ibada, jua ya kwamba kuna watu wako ndani yake wanamtesa. Wanamwambia kelele, kelele.
Unasikia wanasema kelele kelele, unasikia ndani ya masikio kelele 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 kelele, maana wanasikia sauti ya Yesu Kristo ikishuka, wanasikia kuteseka. Lakini kabla hujatoka hapa, lazima waame, lazima waame, lazima wakuachilie, waambie hapa sio kwenyu, hapa sio kwenyu, lazima mbebe vilago out. Kama ni kukutesa, wamekutesa vya kutosha. Wanakutana na Yesu wameteseka, hakuna mtu anapita ile njia. Wakati wanakutana na Yesu anashuka, anamuuliza una shida gani na sisi? Maana kile kilicho ndani ya Yesu si kitu cha kawaida, ndicho tunakitafuta leo. Mwambie mwenzako ndicho tunakitafuta leo, lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maliza, maliza, malizia, malizia Mathayo 5:27. Mathayo 5:27. 2:7. Bwana Yesu asifiwe. 2:7. Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Bwana Yesu, utasimama kwa miguu yako. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna
Hakuna mwingine tena
ila Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Nasema
Hakuna mwingine tena
ila Baba wa mbinguni,
hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna
Hakuna mwingine tena
ila Baba wa mbinguni,
hakuna mwingine tena ila Baba wa
Inua tu mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, natubu dhambi na makosa yangu, futa jina.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.